Yes, tetesi zimekuwa ni nyingi sana mwana michezo kuhusiana na Feisal Salum Abdallah kuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hasa katika dirisha kubwa la usajili ambapo Simba walishindwa kumpata katika dirisha kubwa la usajili ambalo limepita. Hivi sasa tunakwenda katika dirisha dogo la usajili ambalo linaanza hivi karibuni. Sasa mwanzoni kabisa mimi nilikupasha taarifa hiyo kuhusiana na Feisal Salum kwenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku timu nyingi sana zilikuwa zinamhitaji. Miongoni mwa timu ambazo ilikuwa ikimhitaji ni Simba ikihitaji huduma yake. Sasa mchezaji mwenyewe Feisal Salum alionekana kwamba ili aendelee kusalia pale katika klabu ya Azam FC anataka kuongezewa mshahara pale Azam FC, mshahara wa milioni 80 ili endelee kubaki. Sasa Feisal Salum huenda akaongeza tena mkataba mpya na klabu ya Azam FC ili endelee kusalia katika klabu hiyo, maana sasa hivi Feisal anapokea mshahara wa milioni 23, lakini ili aweze kuendelea kusaini tena mkataba mpya atalipwa mshahara wa shilingi milioni 31.5. Kwa hiyo huenda yuko mbioni kusaini mkataba tena wa miaka miwili katika klabu ya Azam FC, na hizi tetesi ni za kweli kabisa. Kwa hiyo huenda Feisal Salum atasaini tena mkataba mwingine wa miaka miwili kusalia pale katika klabu ya Azam FC na ataongezewa mshahara wa milioni 31 kwa mwezi kutoka milioni 23, huku Simba ikiwa na macho mwa ikishindwa kumnasa Feisal Salum Abdallah kutua pale katika klabu ya Simba Sports.